Lakini watu waliostaarabika hawezi kufanya vitendo kama hivi, na tunaona viongozi wa chama kilichoshinda wanapita huko wakisema sisi tutawashinda. Sasa unamtishia nani? Utamshinda? Utamshinda mtu kwa sababu wewe unashikilia polisi, unashikilia usalama wa taifa, unashikilia mgambo, kila mtu umemshikilia wewe. Sasa haya mambo unayofanya tena, si tulifikiri hao watu umewashikilia hao ndio watakuwa watenda haki. Sasa mbona hao watende haki? Tunafikiria, tunaomba sasa, maana tunaomba sasa. Polisi ni wa mtu mmoja, si ndio? Hao usalama wa taifa wanamsikiliza mtu mmoja, mimi hawanisikilizi. Na haya yaliyotokea huko nyuma katika chaguzi zilizopita, tunaomba yasije yakarudiwa tena hata mara moja. Ni mambo ambayo watu wengi wameyakasirikia na mambo ambayo hayapendezi hata kidogo. Na sisi Watanganyika au Watanzania tunapenda kujifunza kwa matendo. Ni watu wapole, lakini watu wa matendo. Tunaomba sana wale waliosimamia uchaguzi uliopita wasirudie mchezo kama huu. Huu mchezo sio mchezo wa kistaarabu wala hauna maana yoyote. Ni mchezo ambao unatutia doa,
Baada kuliharibu taifa.
unaharibu taifa. Huko tunakokwenda utakuwa na matokeo mabaya sana. Kwa hiyo sisi tunatoa wito wetu kwa serikali kwa ujumla, kwa sababu ndio iliyolaumiwa sana. Aliyolaumiwa sio chama cha upinzani au wapiga kura wake kwamba wamefanya hivi wamefanya hivi, hapana. Na nafikiri mpaka sasa hivi hakuna kesi yoyote ilikwenda mahakamani. Tunasema hivi, sisi hatutaki mambo yale. Haya mambo ni mambo ya aibu, hayana maana. Situpige kura tu zilizo sahihi. Mimi mwenyewe nilikwenda kwenye uchaguzi pale kwenye nyumbani kwangu hapa Mikocheni, nimekuta karatasi zimeshapigwa kura, nimepewa karatasi zote zimepigwa kura. Sasa nikawauliza, vipi, mbona mzee, basi samahani mzee. Sasa yale mambo hayana maana yote. Haya mambo ni mambo yanafanywa na watu ambao uncivilized people, watu ambao hawajastaarabika. Lakini watu waliostaarabika hawezi kufanya vitendo kama hivi. Na tunaona viongozi wa chama kilichoshinda wanapita huko wakisema sisi tutawashinda. Sasa unamtishia nani? Utamshinda? Utamshinda mtu kwa sababu wewe unashikilia polisi, unashikilia usalama wa taifa, unashikilia mgambo, kila mtu umemshikilia wewe. Sasa haya mambo unayofanya tena, si tulifikiri hao watu umewashikilia hao ndio watakuwa watenda haki. Sasa mbona hao watende haki? Na wewe unakaa kimya tu, unaona kama kila kitu kimeenda sawa. Haya mambo hayakwenda sawa hata kidogo. Mpaka sisi tena makamu haya tunaamua kusema ni kwamba haya mambo hayakupendeza hata kidogo, hayapendezi hata kidogo. Tunafikiria, tunaomba sasa, maana tunaomba sasa. Polisi ni wa mtu mmoja, si ndio? Hao usalama wa taifa wanamsikiliza mtu mmoja, mimi hawanisikilizi.
Walimu.
Hao wengine watu gani hao?
Walimu.
Walimu wale wa shule wanamsikiliza mtu mmoja tu, ndio atakayewaajiri na atakayewapa posho. Sasa haya mambo haya ni mambo ya hovyo, hayana maana. Na kuna baadhi ya wenzetu wanaomba haya mambo yawe hayapo. Sasa hapo kama atakuwa hakuna itakuwa sawa, tutashukuru. Lakini hawa watu vitendo wanavyofanya ni zaidi ya uharamia, ni uharamia kabisa, vitendo vya ajabu. Mimi mwenyewe nimeona, mimi mwenyewe watu wameshapiga kura na zile karatasi zao nikarudishia pale, jamani, vipi hizi kura za nini hizi tena? Ah, mzee, bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Kuna mtu mwingine anakuja chezea hizi kura hizi? Hakuna mtu mwingine yoyote wa nje ya nyinyi atakuja chezea hizi kura. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwa kweli, sisi tunahitaji amani. Amani ikiwepo katika nchi yetu, ndio watu watafanya maisha yao, ndio watafanya maisha yao. Lakini namna ile kujaza wabunge wa chama kimoja tu katika bunge, Haileti afya, haileti afya wakati watu wengine huko wameshinda na unawaondoa. Na zile kura hakuna mtu anayekwenda kuthibitisha. Ni nani huyu mwenyekiti wa tume? Jaji Lubengele ndo atathibitisha yeye kwamba yeye ni sawa hii. Sasa haya mambo gani haya? Mtu unabeba dhima ya lawama, hii ni lawama hii. Kwa hiyo mimi ningeomba leo, sipendi kuongea mengi sana kwa sababu wakati wa kuongea mambo mengi haujafika. Tutakutana huko mbele ya safari huko tukiwa na uhai, Mungu akitupa uhai huko mbele tena tukipata nafasi, wajumbe wakitupitisha, tutakuja huko tutaongea na ninyi wananchi kwa ujumla.
Tutaanza ziara.
Lakini tunaomba sana sana hii mambo ya kukataa tu, mimi hapana, sisi hivi, hii mambo hayasaidii haya. Watu wanataka vitu viwe sawa, kwa sababu watu hawawezi wakadai hivi hivi tu. Watadai vipi? Hivi vitu vipo vinafanyika, mimi nimeona mwenyewe. Kwa nini mimi sitaki kuona vitu kama hivi tena? Watu wa chama hiki wanaamua sasa leo katika mkutano huu kwamba tutazipiga picha kura zote zinazopigwa na chama. Mtu anayeamua kuchagua chama hiki, kabla ya kutumbukiza kwenye sanduku la kura atazipiga picha ile kura yake, basi ndio tutawaachia sasa. Kama watakusanya wao tena, watakwenda huko watajua wenyewe, lakini sisi tutazipiga picha kwa sababu huu umekuwa ni unyonge, na ukifanya unyonge sasa watu wanazinduka sasa. Inakuwaje? Ninyi ndio mmejipa mamlaka ya kwamba nyinyi mtaamua kila kitu ni ninyi. Haya, sisi tumekubali, sawa bwana. Sasa mbona tunaonekana sisi hatuna maana? Kwa hiyo sisi tunaomba kwamba chama cha Ukombozi wa Umma kinasema kwamba haya mambo hayawezi kuwakomboa wananchi wa Tanzania. Haya ndio mambo yatawakomboa wananchi? Hayawezi kuwakomboa wananchi. Wananchi watakombolewa kwa kufanya kazi njema, sio? Na hiyo kazi njema hata mkifanya, mtafanya kwa niaba ya hao wananchi. Ukija utajieleza kama mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, sawa, lakini wananchi wana hiari ya kukubali au kukataa, kwa sababu ile sio tiketi ya kwamba lazima wakubaliane nayo. Kwa hiyo mimi nafikiri leo tusiongee mengi sana. Tumemalizia kwa hapo leo. Tunaomba tu wananchi huko mikoani watuchagulie wabunge, wawapitishe madiwani na wapitishe na kwa wawakilishi Zanzibar kule, maana rais naona ameshapitishwa kule. Wachague watu ambao watakao kwenda kusimama ili wananchi wawachague. Na yuko kama kuna mmoja hapa katika kundi letu anataka kugombea, ruhusa, hakuna mtu anakatazwa. Kwa hiyo sisi tunasema wale watu wenye maneno maneno mengi wanasema mbona chama hivi, mbona hivi. Hayo ni maneno ya nje, maneno ya barabarani hayo. Lakini maneno ya sawasawa aje kwenye kikao tuzungumze. Akiweza naye apewe fomu, na wakati wa kuchukua fomu mwingine ndio huu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wananchi kutualika. Tunaomba mje, mtakula ubwabwa pale, na kabla ya mkutano tutakula na ubwabwa. Sawa jamani? Ili watu wafurahi na hakuna matatizo juu ya baada ya hayo. Asanteni sana, nashukuru sana. Kwanza tunawashukuru wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa waliohudhuria kikao hiki na tunawapongeza sana kwa mahudhurio yao, wameweza kufanikisha kikao hichi kutoa maazimio kupitia maazimio mengi ambayo chama kilikusudia kuyazungumza kwa siku ya leo. Leo ni tarehe 19 mwezi wa pili. Kwa hiyo chama kimeamua kufanya mkutano huu kupitisha baadhi ya agenda ambazo mtu mmoja peke yake asingeweza kuziamulia au kuzitolea maelezo. Kwa Kwa hiyo chama kimeamua kwamba